Sasa wale kina Harmonize wamejawa tamaa.
My comment sasa, kiukweli unaweza ukasema is not a big deal kama mtu anaweza akatembea na mwanamke wa mwanaume mwingine ambaye yeye tayari wakuwa wamekwisha kuachana, ambaye tunaweza kusema kwamba ni ex wake, lakini kidogo inakuwa inastaajabu sana kwamba mtu anatembea na mwanamke wa mwanaume mwenzie ambaye sio mwanaume mwenzie tu, ni mwanaume mwenzie wa karibu ama rafiki yake wa karibu ambaye pia wanafanya naye kazi. Lakini vile vile tusisahau kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, kwa sababu kuna kipindi ambacho pia Diamond Platnumz aishatuhumiwa kwamba sababu kubwa ya Rich Mavoko ambaye pia alikuwa kwenye lebo ya WCB Wasafi aliweza kuondoka na kuachana na WCB Wasafi kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa anatembea na mwanamke wake ambaye alikuwa anahusishwa kwamba ni Lulu Diva ambaye kwa wakati huo alikuwa ni mwanamke wa Rich Mavoko. Hakuna ukweli ambao ulithibitishwa na mtu yeyote, lakini ni story kubwa ambazo zilikuwepo zinaenea mitandaoni na watu wengi walikuwa wakijadili kwamba sababu kubwa ilikuwa ni Diamond kutembea na mpenzi wa Rich Mavoko. Sasa ukisema mtoto wa nyoka ni nyoka, maana yake tunafahamu kwamba Harmonize pia alikuwa ni msanii ambaye ametoka WCB Wasafi, ambaye pia alikuwa msanii wa kwanza kabisa kwenye lebo ya WCB Wasafi na baadaye alitoka. Kwa hiyo tunaweza kusema ni mtoto wa nyoka ni nyoka, lakini cha ajabu zaidi ni kwamba wakati mjadala unaendelea mtandaoni, Harmonize hakuwa hajasema kitu chochote, Poshy Queen hakusema chochote, lakini siku ya jana Poshy Queen aliweza kumposti Harmonize kwenye Insta story yake kwa mara ya kwanza tangu zile stories zilipokuwa zikianza zikizunguka. Akamposti Harmonize kwenye Insta story yake na kuweza kuweka wimbo ambao unaitwa Me and You wenye ujumbe wa mahaba mzuri kutoka kwa Tems. Kwa hiyo hilo linaweza likathibitisha sasa kwamba mhusika kati ya wale wawili waliokuwa wanatajwa amejitokeza na kuweka wazi sasa, kwa sababu kama ameweza kumposti Harmonize na kuweka wimbo wa Me and You wa Tems wenye ujumbe mzuri wa mahaba, hapo kuna nini? Kwa hiyo hebu jaribu kutazama, hatutaweka sauti ya wimbo kwa sababu za haki miliki. Kwa hiyo unaweza ukaona tu jinsi alivyokuwa amemposti Harmonize na maneno ya huo wimbo. Hebu tazama. Mabibi na mabwana, mabwana na mabibi, nimemaliza. Demu wa mtu akikupenda kula, kula tu, kula tu. Mabibi na mabwana, wewe usipokula wako ataliwa tu, ataliwa, kula tu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.